Unavyoweza kuona mara baada ya dakika kama 3, kama tulivyoweza kusema, trip yetu ya pili ya samaki iko tayari na wamekauka vizuri. Tutakwenda kuwaipua, na baada ya hapa tutakwenda kuwaunga. Lakini kabla ya kwenda kuunga samaki wetu, hatua itakayofuata ni kwenda kuandaa tui. Unavyoweza kuona tayari tui letu limesha blendiwa la nazi. Sasa tunakwenda kulitengeneza kwa kuweza kukamua yale machicha yetu ya nazi. Hata kama unavyoweza kuona hapo chini ni zito kama unavyoweza kuona, na hili naweza kusema ni tui letu la kwanza, na tutakuwa na hili tui zito tu ili samaki wetu waweze kuwa na ladha nzuri, tukichanganya na viungo vyetu kama unavyoweza kuona hapo. Kama tuliweza kusema mwanzo, tutaweka viazi pia na tuna kitunguu maji. Kwa mara baada ya hapo, tutahamia jikoni kuweza kuunga samaki wetu. Endelea kuwa na sisi kama tulivyosema awali katika video zilizopita, mpaka sasa tuna video zaidi ya 50. Uendelee kutembea channel yetu ya Nyau Kitchen na usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Hatua ya kwanza tutakwenda kubandika sufuria yetu motoni, na kama unavyoweza kuona imeshapata moto. Tutakwenda kuweka mafuta yetu ya kupikia kwa sababu ni stage ya kwenda kuunga, na hatutaweka mafuta mengi sana kwa sababu samaki wetu tumesha wakaanga. Lakini pia kama unakumbuka, tulikuwa tukiendelea kuandaa tui letu na sasa liko tayari, na kama unavyoweza kuona ni zito. Kwa sasa tutasubiri mafuta yetu yaweze kupata moto vizuri, na ni mafuta ya alizeti, kwa hiyo tutayachemsha sana ili kuweza kuondoa harufu ya mafuta katika chakula chetu. Kama unavyoona tayari mafuta yetu yameshaweza kuchemka. Hatua ya kwanza tutakwenda kuweka vitunguu maji ambavyo tulishaviandaa kabla, na tutakwenda kuvikaanga mpaka pale vitakapokuwa vya brown. Nitakwenda kuvikoroga. Kama unavyoweza kuona kuna baadhi vimeshaanza kubadilika rangi. Katika hii stage nitakwenda kuweka tangawizi pamoja na kitunguu swaumu ili na vyenyewe viweze kujirosti vizuri na viweze kuiva pamoja na vitunguu. Kama unavyoweza kuona, stage ambayo vitunguu vyako vinakuwa vya brown ndio stage nzuri, kwa sababu chakula chako kitakwenda kuwa na ladha nzuri. Hatua ya kwanza tutakwenda kuanza na viazi na vyenyewe viweze kujikaanga vizuri katika mafuta yetu na viweze kupata ladha nzuri ya viungo. Tutakwenda kuvikaanga kwa dakika chache, na baada ya hapa tutakwenda kuweka nyanya zetu.
Pia tutakwenda kuweka chumvi kidogo ili kuweza kuongeza ladha ya chakula chetu, na tutakwenda kuacha kwa dakika kama 3, then baada ya hapo tutakwenda kuweka tui letu la nazi. Kama tunavyoweza kuona nyanya zetu zimeshaanza kuivia. Katika hii stage tutakwenda kuweka tui letu la nazi kama nilivyoweza kusema na kama ulivyoweza kuona tulivyoliandaa. Utakuwa ukiweka huku ukiwa unakoroga ili tui lako lisiweze kukatika, na ni tui zito kama tulivyoweza kusema, na hata unavyoweza kuona nyanya zetu zimeweza kubadilika rangi completely. Kwa hiyo tutakwenda kukoroga hivi mpaka pale mchanganyiko wetu utakapoweza kuchemka. Kama unavyoweza kuona naendelea kukoroga na tui langu limeweza kuchanganyika vizuri kabisa na mchanganyiko wangu umekuwa na rojo nzito. Katika hii stage ni stage pekee nitakayokwenda kuweka samaki wangu kama unavyoweza kuona. Mara baada ya kuweza kuweka samaki wangu, kama unavyoweza kuona mchuzi wangu ni mzito sana. Nitakwenda kuweka maji kiasi na kuweza kuhakikisha samaki wangu wameweza kupata rojo vizuri ili waweze. Mara baada ya dakika kama 5 sasa tayari samaki wangu wako tayari na nimeshaweza kuwaipua kama tunavyoweza kuona hapa katika video yangu, na nazi imeweza kukolea vizuri kabisa na hata wao wameweza kuiva vizuri kabisa. Okay, ulikuwa na mimi mpishi wako pendwa Nyau Kitchen katika channel yangu. Endelea kufuatilia vipindi vinavyofuata. Kila siku huwa na upload video mpya, na usisahau kusubscribe ili uwe unapata notification pale tunapokuwa tumeweka video mpya.